Nakwambia hivi, mwanaume ni wako akiwa kwako, akiwa kwangu ni wangu. Wewe nini kaa kwa kutulia? Mbona kama anakupenda jakaa huko kwako amekuja kwangu? Haujielewi eh? Sasa nakwambia bwana ninaye na ninatamba naye na la kunifanya tu hauna nikwambie. Ndio yupo kwangu, yani yupo lele lele dada, umekimbiwa. Hey, halo, huyu bwana ndo ninaye.
Ulikuwa unaongea na nani?
Na mkeo.
Sasa hii ndio michezo gani ya kutaka kuniona pressure?
Ina maana wewe unampenda sana mkeo kuliko mimi eh? Maana unaona umekurupuka presha juu juu, unakuja unanipora simu. Inaonyesha dhahiri ni kiasi gani unampenda mkeo kuliko mimi. Kwa hiyo ungebaki tu, umefuata nini sasa hapa?
Tami, hayo maneno yote yanatokea hapa. Na eti kama ningekuwa nampenda mke wangu, hapa anafanya nini muda huu? Kumbuka nimemwacha yeye kule nyumbani na nimekuja kukufuata yeye hapa. Na kila kitu changu nimekiacha kule. Sasa hizo habari za kwamba nampenda sana yeye zinatokea wapi?
Kweli bibi unanipenda mimi kuliko mkeo?
Of course nakupenda sana. Na ndio maana niko hapa. Na isitoshe nimefanya hivi kwa sababu unajua tangu nifike hapa sina hata wiki. Alafu leo hii ionekane kabisa wewe unaongea naye katika simu yule mtu. Hivyo nafikiri mimi unaniweka katika hali gani?
Yes, sawa, nakupenda pia. Na nimefanya hayo yote tu nikuangalie ni kiasi gani unanipenda.
Sawa. Na mimi nakupenda pia na nakuamini pia. Na nakuhitaji pia.
Siwezi sema nijivike kitanzi au ninywe sumu, maana ya leo hakuna kama penzi, maumivu ya kudumu, hata thamani imepotea.
Hebu nisikilize basi Sale Mlenge. Yaani nilichokuwa nakitaka mimi wewe hapo unipe taratibu. Je, hiyo safari saa ngapi? Kwa sababu mimi hapa ishajiandaa. Kila kitu kimekaa vizuri. Sasa wewe unapokuja kuchelewesha ndio yale ya mwaka jana. Tumeshindwa kufuata taratibu za vitunguu vizuri kwa sababu tumechelewesha muda. Habari za Msosa unazifahamu. Kitunguu kinaanza Januari, Februari, sijui mpaka Machi sijui. Ndio kitu inaanza kutoka. Haya, huyu sasa hivi ni mwezi wa pili tumeshachelewa kupanda hata mbegu. Alafu unanichelewesha mpaka sasa hivi tunaondoka saa ngapi? Hemu acha hizo basi, nimekwambia hivi mimi nimeshajiandaa. Na unajua gari mwisho saa 5 kuondoka. Huyu huko Msosa tunafika saa ngapi? Na kuna taratibu na kule kijijini. Hem, fanya hivyo basi, mimi nasubiria jibu lako. Unipe taarifa sasa hivi. Ukichelewa mimi naondoka zangu. Niambie.
Baba, mimi nakuaga kuna sehemu nataka niende mara moja.
Hivi wewe unajiona uko sahihi na namna ulivyovaa alafu unatoka kwa watu hivi hivi unavyoenda?
Baba, kawaida tu kuvaa hivi ndo fasheni ya mjini.
Nisikilize, hii tabia siitaki. Kwenda kwa watu nusu uchi maana yake ni nini? Yaani unataka kunidhalilisha mimi kwamba mzazi sijakulea katika maadili mazuri? Ujinga siutaki. Rudi ndani, badilisha nguo, ruksa nimeshaitoa, nenda.
Alafu baba, kwani Kachadi ana shida gani sasa hivi?
Wewe ulivyoona na shida gani?
Maana kuna siku nilienda nyumbani kwake sikumkuta. Nikakaa siku ya pili nimeenda tena nyumbani kwake nimeambiwa kahama. Juzi kwenye pitapita zangu nimemkuta amejibanza kichochoroni. Alafu namuuliza anachoambia hata kieleweki kabisa, ananifokea, ananitukana mtoto wako. Akati mimi ninavyomwangalia wazi kabisa kama mtu ambaye amechanganyikiwa, ni amepagawa, kama kuna kitu amekifanya mtoto wa dada yako. Na kwamba kaa na mtoto wako, uongee naye, shida ni nini?
Chadi, we ulivyozungumza naye baada ya kumhoji, yeye anasemaje?
Sijazungumza naye na nilivyomwambia pale muda ule ananiambia eti mimi nakaza fuvu. Anamaanisha nini kuna mimi nakaza fuvu dadake? Wakati mimi nimemuuliza vizuri tu, yani amechanganyikiwa kabisa, yani kapagawa kapagawa, hata sijaelewa kapagawa na nini. Anaizalilisha hii familia, ipo siku ataileta kesi hapa nyumbani. Sijui umenielewa baba?
Mimi nadhani Chadi kuna muda yuko sahihi.
Dada zake anawajua vizuri, ndugu zake anawajua vizuri, kwa sababu kwa huu uvaaji hivi ulivyo, alafu unakwenda kwa watu kuonyesha haya mapaja, ana haki ya kusema wewe fuvu lako haliko vizuri.
Ah, karibu sana. Ni hapa nyumbani.
Nimefurahi sana kufika hapa na nahisi nitakuwa na amani kadri siku zinavyozidi kwenda. Nitakuwa tu kama pale nyumbani.
Mimi sidhani kama kuna kitu cha kufanya usiwe na amani. Kuwa huru na tuko mimi na wewe tu.
Wasiwasi ndo akili, kwa hiyo inabidi niwe na wasiwasi. Unajua kula cha mtu inahitaji umakini sana.
Mkuda, yaani mimi sioni hapo tatizo liko wapi. Yule hayupo na atakaa kule ndani ya miezi 2 au 3. Muda huu utakuwa mimi na wewe. Ili kukuthibitishia hilo, basi mimi nitaomba likizo kazini ili tupate muda wa kukaa mimi na wewe tuenjoy pamoja.
Yaani utaomba likizo kazini, yaani mimi na wewe tubaki hapa?
Yeah, uamini.
Oh. Ni kama surprise kwangu kwa sababu wewe kuacha kazi zako na kusitisha vitu ambavyo vinavyokuingizia pesa kuja kukaa na mimi, nahisi huo ni upendo mkubwa sana, na nitakuwa na amani sana kwa sababu ulinzi wangu utakuwa upo karibu.
Siku zote nitakufanya uwe na amani na nitajitahidi kuwa mlinzi wako mzuri.
Sawa, lakini unajua jinsi gani ninavyokupenda na ninajitahidi kutengeneza furaha ndani ya moyo wako.
Nakupenda pia. Nikupikie nini?
Nahisi chakula ninachokipenda unakijua, lakini kabla ya kula inabidi nile kwanza.
Sawa, na baada ya hapo tutapika wote
kama kawaida.
Natembea kwa miguu, viatu vimepasuka.
Mwenye fuvu ambalo liko vizuri hawezi kwenda hivi mtaani. Unafundisha nini jamii? Unataka kunidhalilisha mimi kwamba sijakupa malezi yaliyo sahihi? Huu ni upuuzi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, yule ni ndugu yenu. Mmeshamuona mtu yuko kwenye hiyo hali, lazima mpate sababu za namna gani mumsaidie. Hivi unadhani atasaidiwa na nani kama si ndugu? Lakini wewe tu unakuja una kazi ya kumlaumu mtu, oh, yuko hivi, sijui kaniambia mimi fuvu. Ana haki ya kukwambia fuvu kwa sababu hampi support iliyo nzuri. Ni ndugu yenu, yuko katika matatizo, anasaidiwa na nani kama sio nyinyi? Huyu mchukue kaka yako, nenda naye nyumbani, mstiri. Kwa hiyo unavyodhalilishwa na watu, na wewe mwenyewe unajidhalilisha kwa sababu na wewe umeliacha tu lile liendelee.
Kumoja wapi baba, mtoto wako siku hizi yani kawa kama chizi. Na yule tangu hapo mpate yule mwanamke wake Aisha Chogo ndo kama kachanganyikiwa, hajielewi, asikii kwa yule mwanamke. Ha? Jamani, yule mwanamke anataka roho yake au? Mimi simtaki wifi kama yule. Wifi ana mdomo, wifi kachachuka, wifi kachanganyikiwa, wifi sijui taka kabila gani. Nimekutana naye zaidi ya mara tatu leo, wifi ananichamba vibaya mno.
Kweli wifi ana tabia mbaya, ila mnajisahau kwamba hata nyinyi mtakuja kuwa mawifi wa watu na hizi tabia. Nanyi mtakuja kuonekana kwa huu au mawifi zenu mna tabia mbaya. Mnachotakiwa kufanya kitu kimoja, msikimbilie kuharibu. Mnachotakiwa kutengeneza. Chadi yuko katika matatizo na mmeshajua anaharibiwa na wifi yenu. Mnachotakiwa kumsaidia namna gani ya kumsaidia ili aondokane na hili tatizo, lakini sio kuliacha tu apambane peke yake. Ndio maana anavurugwa, anachanganywa kwa sababu hana msaada. Sawa, mimi nimekuelewa. Nitakaa na Chadi, nitazungumza naye na nitaona namna gani ya kumsaidia, lakini pia na nyinyi mnapaswa kukaa naye, hata wifi yenu mkae naye mwambie, sio kwamba hamlioni ili mnaliona, ila tu mmeacha nafasi ya wifi. Sio, tumeelewana?
Sawa baba, nimekuacha mimi niende.
Haya, unaweza ukaende. Alafu sitaki hii tabia. Nenda ndani, badilisha nguo, nenda kwenye safari zako. Lakini hivi nakwambia, na siku nyingine nikikukuta mtaani uko hivi usuchi, nitakudhalilisha mbele za watu na watu watakujua tabia yako, na sitamuogopa mtu yoyote. Lielewe hivyo mtoto, maana lengo lako wewe kunidhalilisha. Tikisa mabega mpaka makalio hayo.
Alafu siku hizi umekuwa una nidhamu mbaya sana. Nadhani hao watu hao unaotoka nao kimahusiano, kwa kuwa tunafanana umri ndio unataka kunizoea. We mtoto wewe, we mtoto.
Ama hakika upendo wako umekuwa ni kama ulinzi kwangu. Yaani kadri siku zinavyozidi kwenda, umekuwa unanionyesha njia sahihi. Sasa inatakiwa niendelee kupenda hapa na huku kwingine niache.
Nakupenda pia tena sana zaidi ya sana, na sitamani uwe tena mtu mwingine.
Najionea hayo kwa sababu umekuwa ni fundi kwangu na umekuwa ni mtu ambaye unajituma kwa kila kitu.
Usijali, kiukweli sitamani kuwa na mtu mwingine zaidi yako. Yaani umekuwa faraja kubwa sana katika maisha yangu, una nafasi kubwa sana kwenye moyo wangu.
Lakini mimi nilikuwa na ombi moja tu. Vipi kuhusu ile kazi? Kwa sababu najiona nimekaa tu na mimi inabidi unitegemee. Kuna muda inabidi uniombe pesa ya vocha, inabidi uniombe pesa ambayo nina uwezo wa kukusaidia.
Nakupenda kwa sababu una akili sana, lakini Mkuda, mimi sioni umuhimu wa wewe kutafuta kazi ikiwa mimi nipo na nakutimizia kila kitu. Kwanza ukienda huko kufanya kazi, unaweza ukapata mwanamke mwingine, mimi ukaniacha. Lakini pia mimi mbona nayamudu hayo majukumu, haijanishinda.
Usijali, nikipata kazi sidhani kama naweza nikampata mwanamke mwingine tofauti na wewe, kwa sababu wewe umekuwa ni mwamvuli wangu, kila tatizo unakwenda kunisolve, na najivunia sana kuwa na wewe. Kwa hiyo nikipata kazi, kuna majukumu baadhi nahisi nitakupunguzia.
Ah, basi sawa, mimi natamani ili tungeliacha kwanza. Tuache kwanza ili likizo niliyoomba kazini iishe. Baada ya hapo nadhani tutaangalia swala la kazi.
Basi sawa, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, nahisi sasa naizoea nyumba hii, nahisi kama nimekuwa father house.
Nilikwambia punguza uoga.
Lakini mwanzoni uoga unahitajika, hutaki kujiachia sana.
Chadi, mwito wangu nimekuita kwa sababu ya mambo tu yajenge kidogo. Unajua ni ndugu yangu, lakini ni mjomba wangu. Ninaposikia jambo naumia na sina raha. Kuna taarifa nazisikia sikia juu yako. Mimi sitaki tena nisimuliwe na watu, nataka nisimuliwe na wewe. Chadi, kuna tatizo lolote ambalo limekukumba kwenye maisha yako kwa hivi sasa? Kama lipo, naomba nishirikishe. Kama halipo, basi tuachane nalo. Lakini hizi taarifa mimi zinanichanganya. Hebu niambie Chadi, kuna tatizo linakuchanganya?
Anko, mbona mimi sina changamoto yoyote? Yaani mimi niko sawa tu. I've been okay since back in days. Sijawahi kuingia kwenye changamoto yoyote.
Chadi, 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 naomba usiogope kunipa shida zako. Usiniogope mimi kunielezea vitu vyako hata vya siri. Inawezekana unavificha vikakupa tatizo, lakini ukavieleza kwangu mimi nikakusaidia, kwa sababu wewe ni mjomba wangu. Unahitaji kuna mambo mengine usapotiwe, usaidiwe, peke yako hujiwezi. Na maana ya ndugu ni kushirikiana kwenye matatizo na raha. Sasa usije kuwa unaumia peke yako, unaungua, unaogopa kusema ili sije likanidhalilisha mtaani, kumbe ndo unaumia. Mimi mjomba wako, kama kuna vitu vingine vya ndani vya siri, mimi nao uwezo kumwambia mjomba, pita njia hii, pita njia hii, pita njia hii, lakini ukivificha unaumia. Emu, mimi naumia. Nimekwambia kwamba yanapokuja mambo yako na naelezewa na watu, hii si sawa. Kwa nini nielezewe na watu na wewe upo? Kwa sababu watu wanapokukutakuta huko wanakuta katika mazingira kidogo ya maumivu. Niambie, hebu usinifiche, niambie.
Sasa anko, kwa nini mimi nikufiche? Yaani mimi ninachokwambia ni cha ukweli. Mimi niko sawa, sina changamoto yoyote. Yaani mimi siku ile pale Maya alinikuta nimepumzika. Na nilimwambia mimi hapa nimepumzika, sina changamoto yoyote.
Akaanza kufoka, akasema mara sio nawadhalilisha, mara sijui hivi, mara vile. Kwa hiyo mimi nikaona bora nimwache pale, niondoke zangu. Lakini sina shida. Na kama ningekuwa na shida, nyinyi ni ndugu zangu, lazima ningewaambia. Siwezi kuwaficha.
Maya yuko vizuri kwa sababu yeye ni dada yako, ni ndugu yako. Unajua damu nzito kuliko maji. Sasa napokuona kwenye mazingira hatarishi yako tofauti na nakuona unakosa raha, na hii kitu kwa ndugu yoyote hatajisikia vizuri. Ndio maana amekuja akalalamika, bwana kaka, asingekuwa ana maumivu asingesema. Na namna unavyokukuta kwa maelezo kwamba umejikunyata, sijui uko hivi, unawadhalilisha mpaka analalamika kwamba unawatia aibu. Na nikamsema kwamba nyinyi mnapomkuta mwenzenu kwenye mazingira haya mnakosea, yule ndugu yenu, kaa naye chini, sio kila siku malumbano. Lakini sawa, ila kuna kitu napata tabu kidogo. Najiuliza kama huna shida na unasema uko vizuri, kwa nini umeamua kuhama pale?
Kuhusu kuhama pale ni kwa sababu ya distance ya kutoka kazini mpaka nyumbani. Alafu nimeona kama vile nitajisahau, yani kukaa kwenye nyumba ambayo sio ya kwangu, silipii kodi na kaa tu free. Unajua kuna namna mtu unakuwa unajisahau. Kwa hiyo nikasema nitafute sehemu nipange ili niwe kidogo natumia hela yangu kwenye kulipa kodi. At least nitakuwa na akili ya kutafuta hela kwa nguvu. Na pale nilipohamia sasa hivi ni karibu kidogo na kazini. Kwa hiyo expenses za nauli nimezipunguza.
Haya, mimi lengo langu kukuita, nijaribu kupata kutoka kwako, sikutaka kusikia. Na wewe ndo mwenye maamuzi. Kuna muda nafurahia unapopata changamoto kwa sababu unajijenga kiakili, lakini isizidi sana, ikizidi itakuumiza. Na hao vichaa unawaona sio wao, wameharibiwa na watu, aidha rafiki, mke, ndugu. Kwa hiyo tushirikiane kama kutatokea tatizo. Kama hakuna tatizo sawa. Hata huyu Maya anapata tabu kuona kwamba uko tofauti, nadhani ni kwa sababu tu anavyosema yeye mke wako anakusumbua sana, hauna raha, ni mtu ambaye ana mambo mengi. Sasa inawezekana pia kwa kupitia hili ukawa chizi kwa sababu ya mke tu.
Maya nafikiri labda anasababisha kwa hivi ni Aisha Chogo. Lakini ukweli ni kwamba mimi na Aisha Chogo tumeshaachana. Hatuna mahusiano yoyote.
Chadi, una uhakika kama Chogo umeachana naye?
Ndio.
Sawa, mimi nimekusikia na nimefurahi pia kusikia ukweli kutoka kwako. Kama ninavyosema, kukiwa na changamoto nyingine nishirikishi, na sitaki uwe mkimya mkimya sana. Kama kuna changamoto wahi mapema tuitatue.
Yaani kusema kweli sikutegemea. Sikutegemea kama utapajaza humu ndani kiasi hiki. Alafu hata hujachukua muda mrefu na Christina. Hata sijui nitumie maneno gani kukushukuru. Kwa sababu kama isingekuwa wewe, basi mimi pesa zangu zote zingeisha tu pale guest. Kwa sababu nilikuwa kila siku natumia hela nyingi sana. Ila umenifumbua macho na umenisaidia. Asante.
Nilifanya haya yote kwa sababu yako. Nilikuwa nakuonea huruma sana. Ulikuwa unatumia kiasi kubwa sana cha pesa. Na nimefanya hivi vyote kwa sababu wewe ni mfanyakazi mwenzangu. Na ndio maana nimeamua nikusaidie.
Okay. Nakumbuka siku ile pale uliogopa kuingia ndani kwa sababu ilikuwa guest. Kwa hiyo utakuwa unakuja kunisalimia hapa, si ndio?
Nitakuwa nakuja kwa sababu hapa ni sehemu salama kwangu, lakini kwa pale nisingeweza.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Ndoto za mvua zinaleta tumaini, lakini wingu jeusi haliachi kuninyanyasa. Ndoto za mvua zinaleta
Aisha Chogo, eh Chogo, mtani kila mtu anajua Chogo. Aisha Chogo, eh Chogo, akomishari.